Mipira yenyewe mibovu.
Mlipuko wa ghafla tu wa moto umeanza na wahusika wa hapa walitupa taarifa, ndio tukapiga simu fire na fire wamekuja, naona wanaendelea na mpambano. Hapa kuna biashara ya PVC pamoja na magodoro. Kwa hiyo yameungua zaidi magodoro na asilimia kubwa nyumba yenyewe imeteketea.
Au kama unavyosema bora huku, yaani huku ndio tatizo. Unaona? Hapa tulikuwa tupo hapa dukani kama unavyoona, mara ghafla tu tukaanza kuona moto juu, mara na wananchi kwa tukawa wanatoa vitu huku, tukabidi sasa na sisi wenyewe ambao tumetoka dukani huku kuja kuwasaidia majirani zetu huku. Nja kama hivyo unavyoona, mara bahati nzuri kidogo japokuwa vitu hasara nja kama unavyoona vizidi kuendelea, na gari ya serikali kama hivi zima fire imekuja na inasaidia kuzimazima. Ila tatizo kubwa hapa sasa ninachokiona mimi, huu moto usihamie katika ile duka la dawa na kusababisha masala katika maduka mengine. Kwa hiyo tunaomba kwa kujitahidi na viongozi wazidi kujitahidi ili moto uzime ili madhara yasiendelee. Ila hasara nje kama hivyo ishatokea, ila wenyewe ndio watajua baadaye jinsi gani hasara ambayo imetokea. Ni hivyo tu. Naitwa Rashid Selemani Hemedi. Huu mtaa wa Kipata, Kariakoo mtaa wa Kipata.
Umeona, alafu mipira yenyewe mibovu.
Mimi ni kamanda kwanza wa mtaa wa Kipata, niko pale kata ya Gerezani. Kamanda wa polisi jamii. Kilichotokea hapa ni moto ambao upo hapa na ni magodoro. Hii ni sehemu ya magodoro, wanauza magodoro. Tatizo kubwa ni generator, kwa sababu leo mchana kote tangu asubuhi umeme ulikatika. Basi waliwasha majenereta na kila mwenye duka aliwasha generator. Chanzo kikubwa hapa ni mkusanyiko kati wa majenereta ndio ikaleta moto, ni generator. Chanzo kikubwa ni generator.